Ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa iliyofanyika na Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kifupi ni kipimo chenu. Tarehe 26 mwende kwa ushahidi na kwa wingi mkaonyeshe kwamba saa za Nassari zinahesabika, na kama Nassari amechagua kazi ya kuacha kuwaletea maji, anawaletea CD. Kama Nassari ameacha kazi ya kuwaletea maendeleo, anawaletea flashi. Na kama Nassari ameacha kuwasaidia wananchi kulipata shamba la Aku mlilolipigania siku zote, akija Maroroni muiteni Aku, afai kutuongoza tena. Muonyesheni Nassari kwa ushahidi. Na nataka niwaambie watu wa Maroroni, leo tumekaa hapa kwa sababu ya shujaa mmoja. Tumekaa kwa sababu ya mwanaume mmoja jasiri ambaye alikaa na gizani kwa muda mrefu, akawa na ujasiri wa kulala na joka kwa miaka miwili, akafika sehemu akasema nimechoka na imetosha, akauama ufalme wa giza na akahamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo nimekuja kumpa heshima za aina yake Bryson, na Mungu akusaidie sana. Jambo la pili, alikuja hapa mzee mmoja anaitwa Edward Lowassa. Edward Lowassa akaanza kupandikiza siasa za ukanda. Akaanza kuwaambia wananchi na Watanzania wa kanda ya kaskazini kwamba rais wa nchi anawabagua. Lowassa ana ujasiri leo wa kusema rais anapendelea kanda ya ziwa. Amesahau alipokuwa anakusanya watu kwenye magari, anawaambia pale Monduli kwamba ninyi watu wa kaskazini ni zamu yake, kuna ubaguzi gani kupindukia guo? Jambo la amesahau kwamba alikwenda kwenye makanisa ya Walutheri akasema kwamba ni zamu yenu kuongoza nchi, kuna ubaguzi gani kupindukia huo? Jambo la amesahau kwamba kama analalamikia anasema wananchi eti leo kwa nini uwanja wa ndege unajengwa Chato? Tatizo ni uwanja wa ndege tu. Lakini je, kambi ya jeshi iliyoko Monduli ingejengwa Chato, Lowassa angesemaje? CCM oye! Hivi uwanja wa ndege na jeshi kipi cha muhimu kwenye nchi? Watu wamechanganyikiwa hawa. Alafu wanakuja kuna watu wanaendelea kuwapigia makofi. Lakini nashukuru sana kwa Mungu kwa sababu yule mwenyekiti wa vijana taifa anaitwa Patroba Katambi aliporudi Chama cha Mapinduzi alisema sehemu kubwa ya vijana na watu wa Chadema ni makarai, na kweli ni makarai. Karai ni chombo ambacho kinakusaidia kupandisha mchanga mpaka juu, ukimaliza unalitupa chini, unasikia kelele zake. Vijana wa Chadema, najua marafiki zangu mko hapo. Nataka niwaambie ninyi ni makarai na wamezoea kuwatumia kama makarai, kataeni jina hilo. CCM oye! Jambo la karai, na kwa tafsiri yenu, karai ni kile chombo ambacho wakati rais ananyoosha miundombinu ya barabara ya nchi hii, karai linasema rais anakosea kwa sababu hajapitishiwa bajeti hii. Wakati rais anapigana kuondoa majizi, wakati rais anaondoa wezi waliokuwa CCM na wanakimbilia Chadema, makarai wanasema huu eti rais anawaonea watu hawa. Wakati rais anahakikisha kwa namna yoyote wananchi wanapewa haki yao sawa, wakati wananchi wanarudishiwa heshima kwenye taifa lao, wakati sasa hivi tukikutana njiani hakuna kusema unanijua. Hata dokta leo, dokta PhD anajitambulisha kwa sababu ni mtu mnyenyekevu, na unyenyekevu huu ni kwa msaada wa Chama cha Mapinduzi na rais wake Magufuli. Na ndio maana waambia makarai haya tunatakiwa tuyakatae kwa nguvu zote. Saa yao imefika na saa yao inafika mwisho. Waonyesheni tarehe 26 kwamba hawafai kuongoza, wanatakiwa kubaki ambapo ndio huko wanapopiga kelele na kwenye viflashi na kwenye VCD vya kila aina.